Okay, naam, uhali gani? Natumaini umeamka salama kabisa ndugu mtazamaji. Basi napenda kuweza kukaribisha, hii ni siku nyingine kabisa, siku ya Jumatano tarehe 11 mwezi ni wa 5 mwaka ni 2022. Napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Mezani kama ilivyo kawaida, naanza kukufungulia kurasa na hili gazeti lako la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Gazeti lako hili katika habari kuu katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba Pablo kila mtu ashinde zake, atoa mikakati vigogo wa mpa masharti. Bila kusahau mechi ijayo katika TPL ni Simba Sports Club versus Kagera katika ligi kuu bara, ambao hiyo game itapigwa leo tarehe 11 saa 1 kamili pale kwa Mkapa. Okay, au nasema hao kina Kiiza waivimbia Simba Sports Club. Okay, anasema hao kina Kiiza wameivimbia Simba Sports Club katika ligi kuu bara leo Jumatano ni Polisi Tanzania versus Dodoma Jiji, ambayo game itapigwa saa 10 kamili jioni kule Moshi. Huku nako anasemaje, kisa Mayele Master Yanga waonywa, Nabi Angaka awarudisha kambini, kocha Kagera naye apiga simu. Bila kusahau Dodoma Jiji versus Yanga Sports Club katika ligi kuu bara, hiyo game itapigwa siku ya Jumapili Mei tarehe 15 saa 1 kamili usiku pale katika viwanja vya Jamhuri Stadium. Okay, naam. Hapa katika Sport Pesa ya wajaza mkwanja Simba Sports Club, bila kusahau Manchester United kusajili wachezaji bure. Kwa hadi sasa Manchester United ipo katika kusajili, na katika big match hiyo ni Tottenham versus Arsenal ambayo game itapigwa siku ya kesho Alhamisi saa 3:45 usiku. Okay, hilo ni gazeti lako la Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani. Mezani na kuletea gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele kabisa hapa nalo linaanza kwa kutujuza kwamba Profesa Mkenda ataja mambo saba ya kijikita kufanya mageuzi sekta ya elimu. Naam, hapa nasema sababu mkurugenzi wa Vodacom kujiuzuru, utakayo sababu utaipata katika kurasa wa 6. Huku nako soko la makaa ya mawe la funguka. Okay, Zito naye aumizwa kuitwa msaliti. Okay, naam, hapa sema kilio kimesikika, serikali yatoa mwanga nafuu bei ya mafuta shilingi 100 bilioni kupoza makali. Wadau wapongeza wakitaka hatua za kudumu. Mei ni ukufunga mkanda. Okay, hizo ni bilioni 100. Naam, hapa nasema kwamba ni uamuzi wa kihistoria. Hiyo ni hatima ya akina Mdee, ruzuku ya Chadema leo, makada awataja pia awatajwa tajwa kuchukua nafasi kule bungeni. Okay, naam, huko ni uamuzi wa kihistoria. Huku nako Rais Samia atangaza fursa kwa wawekezaji. Okay, naam. Wacheni hilo gazeti la Mwananchi mezani na kuletea gazeti lako la Nipashe, nalo katika kurasa zake za mbele hapa kwenye habari kuu linaanza kutujuza kwamba bunge laagiza mapitio ya vigezo mikopo ya elimu, naye Haaland kuthibitishwa rasmi Manchester City wiki hii. Na Nipashe bado linaendelea kutupasha kwamba uamuzi mgumu, serikali yaingiza bilioni 100 kunusuru makali ya mafuta. Rais Yoweri Kaguta Museveni ampa Samia mbinu za kudhibiti. Taarifa hiyo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Naam, huku nako mgogoro wa KKT Konde kuhamishwa mahakamani. Okay, naam, huku nako neema tele sekta ya elimu 2022 2023. Tukiona hapo katika habari picha, huyu ni Rais Samia Suluhu Hassan akiwa katika mazungumzo na mwenyeji wake Rais wa Jamhuri ya Uganda Yoweri Kaguta Museveni katika ikulu ya Entebbe mjini Uganda hiyo siku ya jana. Naam, Nipashe tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Nabi amtetea Mayele kuhusu penalty. Hapa napo wakala aiachia Simba kuamua hatima ya Pablo, huku akipania kuifumua Kagera Sugar leo bila Morrison Chama, asema bado ana mkataba. Lakini nini? Ukizama ndani gazeti lako la Nipashe upande wa michezo na burudani utapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Habari Leo, gwiji la habari, ndio gazeti ambalo ninalo mezani, nalo katika kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba NMB kukopesha bilioni 200 elimu ya juu, naye Dr. Tulia ataka wabunge waheshimiane. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 18. Habari Leo bado tukiangalia hapa katika habari kuu inasema ruksa kampuni kuagiza mafuta, Samia aridhia bilioni 100 kupunguza makali ya bei, serikali yaanzisha mfuko wa kuhimili bei. Na Nape naye ataka ubunifu katika maslahi bora TSN. Naye Samia Museveni watoa maagizo kukuza biashara. Na Habari Leo tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Minziro asema tuzo imemuongezea Ali, naye anti anataka mtoto mwingine. Ni anti Ezekiel naye anataka mtoto mwingine. Taarifa utaipata pia katika kurasa wa 21. Nabi naye aomba radhi. Huyo ni kocha wa Dar es Salaam Young African, aomba radhi kwa mashabiki na Watanzania wote kwa ujumla. Huku nako Azam ina hali mbaya. Huyo ni mchezaji wa Azam tukimwona hapo akiweza kuchuana wakati akicheza na Mbeya City, baada ya Mbeya City iliweza kushinda mabao 2-1. Okay, kwa hiyo Azam hali ni tete. Simba nayo ya hapa kulipa kisasi kwa Kagera. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndio ninalo mezani hapa, nalo katika kurasa zake za mbele linatujuza kwamba Rais Samia ziarani nchini Uganda. Pemba nao watakiwa kuongeza kasi utekelezaji anwani za makazi. Okay, bila kusahau Biden asaini sheria ya kukodisha vifaa vya ulinzi kwa Ukraine. Okay, hapa nasema serikali yatoa shilingi bilioni 100 kushusha bei ya mafuta, ni kwa ajili ya mwezi mmoja kufuatia maelekezo ya rais ashauri wa bunge na wananchi mchakato wa mkopo IMFWB kwa ajili ya kupunguza makali nao waanza. Okay, na sungusungu kudhibiti wanaotorosha tumbaku. Ni serikali katika wilaya ya Kahama wameweza kuwaagiza walinzi wa jadi sungusungu kuwakamata wakulima wa zao la tumbaku wanaotoroka na mazao, pia wakadai kuwa zao hilo kwenye AMCOS na baadhi yake kwenda kuuza sehemu nyingine. Hivyo sungusungu kudhibiti wanaotorosha zao la tumbaku. Okay, naam. Hapa nasema mvutano uliodumu muda mrefu wapata ufumbuzi. Ni upi? Ukizama ndani katika kurasa wa 4 utapata taarifa. Hapa tukiona katika habari picha, huyu ni mwenyekiti wa Chadema akiwa na rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan katika mazungumzo na naye na Freeman Mbowe kuhusu mambo mbalimbali ya kisiasa Ikulu jijini Dar es Salaam siku ile ya juzi. Majira tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, na tujuza kwamba DTB FC ya kubali ugumu ligi ya Championship. Naam, huku mvutano Yanga Simba ya badili gia angani. Okay, huo ni mvutano Simba Yanga ya badili gia angani. Uhuru ukweli daima ndio gazeti ambalo ninalo hapa, nalo katika kurasa zake za mbele linatujuza kwamba Dr. Mwinyi asema haki kichocheo cha amani nchini. Huko nako za XA yachunguza upotevu wa bilioni 9. Hiyo ni ZAECA. Naam. Huku inasema kwamba TRA yatoa siku 30 kwa walioterekeza bidhaa maeneo ya forodha. Okay, naam. Hapa sema Rais Samia Museveni wafungua fursa za kiuchumi kibiashara, soko kubwa Mtukula kuunganisha biashara Afrika Mashariki, vikwazo barabarani, sukari vyajadiliwa. Okay, naam.
Ukiona hapo katika habari picha Rais Samia Suluhu Hassan akikagua gwaride la heshima iliyoandaliwa na jeshi la wananchi wa Uganda kwa ajili yake alipowasili katika viwanja vya Ikulu Entebbe kuanzia ziara ya kiserikali ya siku mbili katika nchi humo. Hiyo habari picha ni siku hiyo ya jana. Huku nako serikali yatangaza nafuu ya bei ya mafuta, tozo 8 za punguzwa na hatua hiyo itawezesha bidhaa ya mafuta kushuka nchini. Rais Samia aelekeza zitolewe shilingi bilioni 100 kwa ajili ya kupunguza mfuko wa bei. Okay, naam. Jamvi la Habari ndio gazeti ambalo ninalo hapa mezani, nalo katika kurasa zake za mbele linatujuza kwamba Samia Museveni waahidi kuimarisha ushirikiano. Museveni asema kazi kubwa ni katika ulinzi, miundombinu na biashara. Huku nako Wizara ya Elimu yaomba kuidhinishwa trilioni 1.49. Okay, naam. Mwelekeo mpya bei ya mafuta, serikali yachukua hatua 9 kuhakikisha inadhibiti kupanda kwa bei ya mafuta nchini. Hiyo ni baada ya ruzuku ya mafuta, pia kuchukua mkopo wa masharti wa kwa bei nafuu, pia kuruhusu watu kuingiza mafuta kwa bei nafuu, pia mfuko wa kukabiliana na mfumuko wa bei ya mafuta, hivyo kuanzisha utaratibu wa kuhifadhi mafuta katika mikakati na kujenga maghala makubwa kuhifadhi mafuta, vile vile upokeaji wa mafuta kupitia ghala moja TPDC, kuongeza uwezo wa kufanyia biashara ya mafuta na kuboresha utendaji kazi wa taasisi ikiwemo EWURA. Okay, naam. Jamvi la Habari tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, nalo linaanza kwa kutujuza kwamba Simba ya ramba milioni 50 kombe la shirikisho. Okay, naam. Hapa nasema kwamba matokeo ya mechi tatu ya huzunisha wanayanga, Manara awatuliza. Okay, Raia Mwema muungwana ni kitendo ndio gazeti ambalo ninalo siku hii ya Jumatano. Katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba walichoteta Ikulu, Samia na Mbowe, Chadema kuingia kwenye kikosi kazi kujadili tume huru katiba mpya, Mdee na wenzake kujipanga kupindua meza leo, baadhi ya wajumbe warambishwa umate mate. Taifa kiundani tutapata kurasa wa pili na watatu. Kunako Spika Tulia acharuka bungeni, awaonya muonya mbunge kutweza mchango kuhusu gongo. Okay, naam. Bilioni 100 kukabili bei ya petroli. ACT Wazalendo wasema bado haitoshi, wenye uwezo waruhusiwa kuagiza nje. Okay, naam. Huku na Askofu Shoo kotini tena ni katika mgogoro wa KKKT Konde kutajwa Mei 18 mwaka huu. Naam, Raia Mwema nigeuza nyuma upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba wabunge igeni ujasiri wa Mpina. Okay, hapa tukiona katika habari picha hapa, huyu ni muziki una lugha moja dunia nzima, muziki wenye lugha moja dunia nzima. Okay, naam. Mwananchi ndo gazeti ambalo ninalo hapo mezani, nalo katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu inatujuza kwamba Wizara ya Elimu yaomba shilingi trilioni 1.49 bajeti 2022 2023 kuboresha mitaala pamoja na mikopo elimu ya juu. Naye Makamba Samia ni wa Samia Makamba asema Samia ni wa huruma, aagiza serikali jibane ili ijinyime na kuweza kutoa shilingi bilioni 100 kwa ajili ya kupunguza bei za mafuta hapa nchini. Hivyo Makamba asema nafuu nyingine itaanza mwaka ujao wa fedha wa serikali. Naam, kunako Rais Dr. Mwinyi ahutubia sherehe za Jubilee miaka 25 ya askofu wa Mhashamu Agustino Shao kule Zanzibar. Okay. Kunako wamachinga waliopatwa ajali ya moto walipwe fidia. Huyo ni mbunge Pareso ametaka serikali kuwalipa fidia wafanyabiashara ambao bidhaa zao huungua pindi moto unapozuka kwenye masoko husika. Okay.
Machinga, tugeuza nyuma katika michezo na burudani hapa tunamwona huyu ni Jofu Onyango, bado yupo sana Simba Sports Club. Huyo ni Mkenya huyo nguli kabisa, huyo beki wa Simba Sports Club. Tambwe naye aukubali mziki wa Fiston Mayele, ligi kuu Tanzania NBC na SportPesa yakabidhi shilingi milioni 50 kwa Simba kwa kutinga robo fainali ya shirikisho la kombe barani Afrika. Neymar naye alipania kufanya makubwa kombe la dunia mwaka 2022. Okay, ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti nikuta siku ya leo, siku ya Jumatano tarehe 11 mwezi ni wa 5 mwaka ni 2022. Napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema kabisa mubashara kuweza kuletea vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Nikutakie siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.